Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 18 ya mwezi Machi mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano.
Kuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kundiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, tutaendelea kumwenzi JPM. Dr. Nchimbi asema maisha yake ilikuwa darasa, taja mambo matatu. Dr. Mwinyi amsifu kujali wanyonge, familia yatoa neno. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali yatoa maagizo 8 utendaji kampuni zake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Homera atoa neno mchakato katiba mpya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TNDBC yajizatiti kuboresha mazingira ya biashara, habari katika ukurasa wa 7. TAB UNDP kushirikiana miradi bunifu ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mbaroni akijifanya Mchengerwa apewa fedha za harusi, habari katika ukurasa wa 4. Kiwanda cha Rasta chateketea kwa moto da, habari katika ukurasa wa 7. Vijana wajasiriamali 3967 waomba uwezeshaji CRDB, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mradi wa Mzizima Towers wafikia asilimia 91 kukamilika Disemba, habari katika kurasa za ndani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni pigo jipya kwa serikali, matokeo ya urais, mahakama ya amuru katiba zifumuliwe, kuruhusu uamuzi wa INEC ZEC kupingwa mahakamani, serikali yapewa miezi 24. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, hukumu ikisema mahakama imebaini serikali ya Tanzania imekiuka kifungu cha 7(1) a cha mkataba wa Afrika kwa kiasi ambacho kifungu cha 74(12 cha katiba yake na kifungu cha 119(13 cha katiba ya Zanzibar vinaondoa mamlaka ya mahakama kwa watu binafsi wanaotaka kupinga hatua za NEC na ZEC. Hii ni nukuu. Undani wake ni katika ukurasa wa 5. JPM ameacha darasa la uongozi, habari katika ukurasa wa 4. Habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiweka shada la maua katika kaburi la aliyekuwa rais wa 5 wa Tanzania hayati John Magufuli baada ya misa ya kumbukizi ya miaka 5 tangu kufariki kwake. Huduma za afya CCBRT zatikiswa, sababu za tajwa, habari katika ukurasa wa 4. Dalili za kuyumba kwa baadhi ya huduma imeanza kuonekana katika hospitali ya CCBRT inayojulikana kwa huduma za matibabu maalum ya wenye ulemavu na uzazi kutokana na changamoto. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Meli 4 ziwa Tanganyika kufungua uchumi wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. Wadau wataka bajeti zaidi kwa maabara shule za umma nchini, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Hii ni ripoti maalum. Vijana 3976 waomba mitaji CRDB kukuza biashara zao, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatangaza neema uagizaji mitungi ya gesi, yaondoa VAT, ni pamoja na kwenye carbonizer za kutengeneza mkaa mbadala. Ni katika kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kuunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtoto wa kufikia muua mama wa kambo naye achoma moto, habari katika ukurasa wa 4. Balozi Omar azindua mkutano wa mapitio sekta ya maji Moro, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Askofu Magufuli ataendelea kubaki shamba darasa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Serikali anzisha mradi wa kuimarisha mifumo ya ekolojia, habari katika ukurasa wa 2. Mchango wa kampuni zenye umiliki mdogo wa serikali uongezeka, habari katika ukurasa wa 2. Mapigano Gaza yaendelea kuongezeka, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mfungo wa Ramadhan kwa wagonjwa wa sikosel, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni darasa la JPM, serikali yataja njia tatu kumwenzi kwa vitendo. Timu ya viongozi wastaafu na waliopo yaongoza maadhimisho Chato. Ujumbe mkuu mezani ni kujitoa, uthubutu na kujitegemea, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zipo nukuu za viongozi mbalimbali akiwemo Dr. Emmanuel Nchimbi ikisema alitufundisha umuhimu wa kuwajibika na kusimamia misingi ya haki na usawa katika kuwahudumia wananchi wote. Hakuyumbisha katika kupiga vita uzembe wala rushwa. Hii ni nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Ipo nukuu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, ikisema alisimamia vyema uwajibikaji na mapambano dhidi ya ubadhilifu wa mali za umma, hatua ambayo ilichangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarika kwa nidhamu katika utumishi wa umma na katika rasilimali za umma. Ipo nukuu za viongozi mbalimbali akiwemo Dr. Doto Biteko, Philip Mpango, Mama Janet Magufuli pamoja na Venance Mabeyo. Gazeti hili limeandika magumu yatesayo wajane katika jamii ni safari ya machungu na mapambano, mirathi yageuka chanzo cha vifo na mateso, wengine wauawa na kujinyonga. Habari katika ukurasa wa 5. Mkuu wa usalama wa Iran atangazwa kuuawa vitani, habari katika ukurasa wa 19. Mwenyekiti kijiji mbaroni ujauzito wa mwanafunzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali tumebakiza hatua moja kuanza kuunda katiba mpya, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wawekezaji walia kodi kubwa nchini kuliko kote EAC, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ufisadi wa kutisha, habari katika ukurasa wa 7. Mbowe Lissu wapasua Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwekezaji awekwa kizuizini Arusha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mbaroni akidaiwa kunajisi mwanawe, habari katika ukurasa wa 3. Meli kubwa kufungua Tanzania kiuchumi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Siri mpya za Magufuli za fichuka, simulizi ya maisha yake yasisimua. Vigogo furika Chato, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Nalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni alama tatu za kumwenzi JPM. Ni kauli ya Dr. Nchimbi aliyotoa Chato mkoani Geita jana alipomwakilisha Rais Samia katika kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha kiongozi huyo. Rais Samia achangia milioni 100 ujenzi wa makumbusho ya Magufuli, atoa milioni 50 kwa kanisa. Habari katika ukurasa wa 19.
Gazeti hili limeandika Mwigulu awaweka mtegoni vigogo wilaya halmashauri, habari katika ukurasa wa 3. Dimwa aonya wanachama wanaochafua wenzao CCM. Naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Mohamed Saidi Dimwa amesema chama kimejipanga kudhibiti baadhi ya wanachama wanaojaribu kuanzisha makundi, habari katika ukurasa wa 17. Adaiwa kutishia kumuua mama yake kwa kisu, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Habari picha kama ilivyo magazeti mengine inamuonesha makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiweka shada la maua. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi wa Tanzania wataendelea kumkumbuka hayati Dr. Magufuli, habari katika ukurasa wa pili. Bandari ya Mpigaduli yaanza majaribio, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dimwa aonya makundi kuelekea uchaguzi wa CCM 2027, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania yaendelea kusisitiza matumizi ya Kiswahili kikanda, habari katika ukurasa wa pili. Shambulio la anga la ua 400 Sober House Pakistan, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Lukiza Autism Foundation ikishirikiana na Wizara ya Afya inakuletea msimu wa 5 wa mbio pendwa jumuishi, mbio ya usonji Run for Autism Tanzania Half Marathon itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Malengo ya mbio hii ni kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu hali ya usonji duniani, kuhimiza mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi, kuwashawishi wanafamilia wote wenye wanafamilia wenye usonji au ulemavu mwingine kutofungia ndani, wakutanisha na wadau mbalimbali wa usonji kwa lengo la kujuana, kufurahi pamoja na kuongelea haki na mahitaji ya watu wenye usonji na hali nyingine. Fedha zitakazopatikana zitaendeleza utekelezaji wa mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Kujisajili sasa, ingia kwenye tovuti ya www.runforautismmarathon.co.tz au piga simu namba 0783639335.
Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele. Tatizo ni hili, msikie kocha Pedro. Yanga imecheza mechi 34 za ligi mfululizo bila kupoteza. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni hii leo, ligi kuu Tanzania bara, TRA dhidi ya Yanga Sports Club. Kocha afungua kodi ya Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Ni Pamba Jiji dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa hapo kesho. Ligi kuu Tanzania bara, Dar City ya ahidi makubwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Hii ni katika kikapu. Dogo Bayern kuandika historia ya Ulaya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Kazi ipo leo Jumatano usiku, UEFA Champions League ni Barcelona dhidi ya Newcastle ni saa 2 na dakika 45, saa 5 kamili Bayern Munich dhidi ya Atalanta. Tottenham watakipiga dhidi ya Atletico Madrid, wakati Liverpool watakuwa na kibarua dhidi ya Galatasaray. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Jumatano ni Prisons dhidi ya Singida saa 2 kamili usiku Jamhuri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Baka na Depo majeruhi Yanga ikikabili TRA United. Hashem akabidhiwa ofisi ahidi mema kikapu, habari katika kurasa za ndani. Morocco ampa neno Gamondi Stars Afcon, habari katika kurasa za ndani. Man Pacquiao kuzuru Tanzania, habari katika ukurasa wa 23. FIFA yashusha rungu Nigeria DRC mchujo kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye limeandika Yanga kuivaa TRA kibabe, habari katika ukurasa wa 23. Simba Yanga Azam vitani ligi ya Muungano, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.